Nini wa Tanzania kuelekea siku ya Ijumaa kunako mechi yao?
Ya, kama mtu anaogopa, kwa mshabiki wote wa Simba anaogopa. Ijumaa ni siku yetu, Ijumaa ni siku ambayo tunachukua tiketi ya kwenda nusu fainali. Kwa hiyo tuje kwa wingi tuwape support wachezaji wetu. Muhimu tufike uwanjani. Sisi ndio itikadi yetu kufika uwanjani, kujaza uwanja ni Simba Sports. Kwa hiyo tuje uwanjani kivyo vyote vile. Al Ahly lazima afungwe, tunamheshimu lakini lazima atoke. Tunampa goli mbili au tatu. Kwa tunamfunga goli nyingi kwetu, tunamaliza shughuli mapema. Kwa hiyo muhimu ni kwamba watu waje pale kwa Mkapa.
Tunda, umeonekana ni msanii ambaye umedumu sana na klabu yako ya Simba Sports Club. Unaelewa nini siri ya mafanikio kudumu kwenye game kwa muda mrefu, ukizingatia ni mwanamichezo, mpira pia unacheza, hata Ndondo Cup pia unacheza na Mazani Cup pia unacheza na michezo mingine? Tupe siri ya mafanikio haya.
Mimi ni mshabiki, sio mshabiki mandazi. Mimi ni mshabiki, napenda mpira, napenda mpira mzuri, napenda Simba Sports muda mrefu tangu kina Sheikh Rashid, kina Machupa, mimi ni Simba Sports. Kwa hiyo mimi sio mshabiki ambayo naweza kuyumbishwa na chochote kile. Mimi ni mshabiki kabisa na naipenda Simba. Simba ikifanya vizuri na enjoy, na ndio maana napata muda wangu natoa ngoma mpya kwa sababu ya Simba, sababu najua kabisa kwamba ninachokiimba kina hit. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinatoka moyoni. Yaani sipewi hela ili niimbie Simba, nope. Mimi naiimbia. Kwanza nafurahi rafiki yangu Mo Dewji.
Bwana, tunaona Ijumaa ni siku kubwa sana. Kwako wewe ukilala usingizi unaiona Simba kweli inavuka ikikingi kwenda nusu fainali?
Kabisa, yani mwanzo nilikuwa na pressure. Lakini baadaye nilivyoona tulivyo yani kutokana na mimi wanangu wachezaji naongea nao. Kwanza wachezaji, viongozi, ndugu zangu hawa, au sio bwana? Wanahakikishia kwa asilimia 100. Kwa mimi mpaka mimi naona oh, sasa kama wachezaji wanahakikishia, viongozi wanahakikishia, mimi nani nibishi? Kwa hiyo naona kabisa kwamba tumehangaika sana kuna nusu finali tumeshindwa, lakini this time ndio mwaka wetu. Na hata kwenye nyimbo mpya nimesema hivi, Al Ahly tunawaheshimu lakini tutawatoa.
Al Ahly mnawaheshimu, Watu wanamtaja Clatous Chota Chama kwamba ndo siku zake zinakuwa kama hizi.
Lakini tutawatoa.
AS Vita aliwaondoa kwenye ubora wake, lakini Nkana aliwaondoa, Platinum aliondoa, sijui Power Dynamos amewaua. Ni mtu ambaye kwenye moment hizi ndio huwa wana Simba wanaona ubora wake. Neno lako kwa Chama na nini matumaini yako kwa Chama?
Chama, msichokijua kwamba jezi atakayovaa Ijumaa ni yangu. Kwa hiyo nikamwambia jezi atakayovaa Chama ile siku, ile jasho lile na jasho lake ni yangu mimi.
Kwa Chama
Tena kufua mwenyewe. Kwa point yangu siwezi kuchukua jezi ambayo haijaingia nusu finali. Haiwezekani. Nachukua jezi ambayo najua hii jezi itaingia nusu finali.
Kwa maana kwamba
Kwa point yangu Chama sio Chama tu, team work, team nzima itafanya vizuri, lakini Chama na kusaidia na wenzake atafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo Chama ni mchezaji ambaye tunam appreciate. Kwa sababu wachezaji wa Saido tunam appreciate Chama, kuna kina Onana pale, kuna kina nani. Kwa hiyo na asilimia 100 kwa Mwarabu tunazika huku huku. Huku huku.
Tunda, mbali na kuwa mshabiki wa klabu ya Simba, lakini pia wewe mpira unaojua kuuchambua na kuelezea. Rais Mwalimu Benchika nini arekebishe hasa kwenye eneo la ushambuliaji kuelekea mchezo huu mkubwa na muhimu siku ya Ijumaa pale dhidi ya Al Ahly?
Sisi kitu kizuri ni sisi tuchangamke tu, kwa sababu sometimes tunawapa sana opportunity wapinzani kucheza na yaani kurelax. Kwa hiyo tukichangamka wapinzani wanaona jamaa tukilegea hapa muda wote wanatufunga. Sisi watu wengi sasa tujachangamka pale. Tukimbie tu. Tukikimbia muda mrefu mbeleni. Sasa hivi mpira kisasa watu wanakimbia sana uwanjani. Kwenye kukaba bidi usikubali mwenzako achukue mpira au amiliki mpira sekunde zaidi ya 20 au 30. Kwa tutumie muda mwingi kwenye kunyang'anya, tukiupata tutumie muda mwingi kwenye kuwashambulia kwa kasi. Na kwa sababu mtu kama Al Ahly usipomchanganya, usipopata goli mapema, unajua anaanza kumaliza mechi suluhu hapo. Kwa mtu kama Al Ahly atakuwa mpaka half time anakupumzika kisha kula goli mbili. Aona hapa je nisipojikaza hapa nitafungwa tano hapa. Kwa hiyo unajikuta tuna goli tatu na goli nne. Lakini ikiwa mpaka half time hujapata matokeo yoyote, unajua kabisa kama wale jamaa wanaweza kufanya figisu yoyote, wakaanguka, wakalala, wakashangaa mechi imesha suluhu. Lakini kikubwa tuwalazimishe. Sisi tukiingia tunakwamba tunataka magoli matatu mawili. Mpaka half time tuna magoli matatu mawili. At least wale wanakuwa kisaikolojia tushaharibu, wakiingia tukafunga nyingine 4 au 5.
Bwana anatajwa Benchika kama ni master kuifunga National Rally. Akiwa na USM Alger msimu uliopita kwenye Super Cup aliipasua, lakini akiwa Raja inasemekana pia ameshawapasua mbili ya wauni na wakutoboa. Na juzi kati amesafiri inasemekana kaenda kuchukua ubani kidogo, akaenda kujificha na vijana Zanzibar. Unamchukua Benchika kama silaha nyingine kwa Simba kwenda kuiangamiza National Rally Ijumaa.
Mo aliniambiaje?
Alikwambiaje Mo?
Namlipa Benchika hela nyingi sana.
Milioni 88.
Lakini hii hela ninamlipa, kazi yake ya kwanza ni hii ya Ijumaa. Yaani ile zingine zote kwa anampa tu kama vile mshikaji wake. Lakini sakazi Benchika ndo anaianza sasa Ijumaa. Na sisi na siri kwamba tulimchukua Benchika kwa sababu ya shughuli hii tu. Tuko tunajua tu kama sisi hapa tutapangiwa la. Kwa hiyo Benchika ndo anaanza kazi Ijumaa hii.
Alikuwa kwenye interview anaanza kazi Ijumaa.
Alikuwa kwenye rehearsal sana anaanza kazi na kwa hiyo hawezi kazi yake kaanza vibaya, lazima ataanza vizuri.
Na mataza vizuri.
Yeah.
Bwana tumeambiwa shughuli bwana, sherehe watu wanalipia kadi sio bure.
Kabisa. Ukiona sherehe bure, ujue nini kwa vile kwamba bosi kakimbia.
Bwana kuna mwanao Ubuntu nyuma kule.
Ubuntu kama kawaida. Ubuntu.
Ubuntu unaombea, unataka useme nini kuhusu Ubuntu?
Mimi naionea huruma tu. Kuna watu naonea huruma sababu naona kabisa kama safari yao imeishia hapo na sina cha kuongea kwa sababu najua wale watu.
Bwana Tunda, wakumbushe pia ngoma yako inaitwaje?
Ngoma yangu inaitwa Tunaitaka Nusu.
Namna
Uogopi? Uogopi? Yaani hii ndio nyimbo bora ya hamasa.
Na huyu ndo ni msanii bora wa Afrika kwa sasa.
Yes, kwa sababu yaani wewe kwanza ile nyimbo kutoka hapa nenda YouTube isikize ile ngoma. Utaniambia kama kuna nyimbo yoyote ambayo inaweza kuzidi ngoma ile mwaka huu tangu uanze.
hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo moto kwa pale.
Yeah, wewe ni oya. Tatu zikiingia pale. Cha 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 tatu. Mimi pale hamna mtu kunizuia. Kama hajaweka muziki na kwenye Bluetooth yangu pale naweka pale chini naruka nao.
Acha we.
Wanangu, mimi ndiye mtu wa mashabiki. Mimi ndo mshabiki wao, ujue. Mimi ndo mtu wao. Hao watu wengine wanakuja sio wanalipa shilingi 200 300, wanajua wenyewe.
Wanakula maokoto wanaondoka.
Lakini mimi hapa ndo mtu wao.
Wengine wanakula maokoto tu.
Sijui watajua wenyewe.
Mwana hujaongea mo ile.
Mimi moto nga mambo yetu tu.
Sio kama kuna wengine wanakula maokoto.
Mimi si usikina.
Kwa hiyo 3-0, si ndio?
Yaani zikiingia tatu tu niko kwenye stage pale. Saluka na wanangu.
Bana hivi hata stage ngoma moja hivi Kiba na Tunda la ngoma la Simba.
Yeah, yani niliwaambia wachezaji tunahitaji ubingwa wa NBC. Achana na mambo ya kuingia nusu. Kwa hiyo kuna ile Sambi Nungwa ndo yule ko Simba bingwa ndo yule yule aha ndo yule yule haya we Simba bingwa.
Hiyo exclusive.
Tunda Kiba hapo.
Wewe dunia yetu tunaichukua dunia yetu.
Kwa Dar es Salaam hapo.
Unaona shughuli hiyo? Sisi ndio wenye mji wetu sisi. Na hapa ipo.
Na hapa ipo. Oh yeah.
Bwana huyo ni msanii mkubwa Captain Tunda Man wa TRP anamaliza namna hiyo. Na huyu kwa sasa ndio msanii bora wa Afrika wa kiume kwa mwaka. Utake ndio hivyo, usitake ndio hivyo. Anawaga na Simba hapa na mashabiki.
8. Bwana, siku zinazidi kuyoyoma kuelekea Ijumaa Kuu, Ijumaa ya maamuzi kwa klabu ya Simba. Hatua ya robo fainali mkondo wa kwanza unapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 29, mnyama Simba akimwalika National Al Ahly, bingwa mtetezi wa mashindano haya. Kwa wana Simba wamesema wamechoka hatua ya robo fainali kuishia hapo. Safari hii wanataka kumpasua National Al Ahly, lakini pia kumuondoa kwenye mashindano yetu. Aliye mbele yetu ni Agi Simba, shabiki mwanadada hodari kabisa, anakwenda kutuambia nini ambacho anakiona kuelekea tarehe 29 sasa kwenye hamasa ambayo imeanzia Kibamba hapo siku jana. Agi Simba, karibu waambie Tanzania kile ambacho unakiona kwa wana Simba kuelekea siku ya Ijumaa.
Kwanza niseme jambo moja, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko na afya njema na bado tunaendelea kupambana na tunaendelea kuhamasishana kuelekea mechi yetu ya Ijumaa. Game ya Simba na Ahly haijai kuwa game nyepesi. Watu wengi wanaiangalia Ahly ambayo imecheza hatua ya makundi, hawaangalii Ahly ambayo huwa inabadilika ikifika kwenye hatua ya mtoano. Haitokuwa game nyepesi, ni game ngumu, lakini kwa advantage ambayo tunayo ya kutumia uwanja wa nyumbani, tuko kwetu, tunatarajia na tunatamani kuona kwamba tunapata ushindi, ushindi mkubwa. Ushindi huu ambao tutakaopata hapo siku ya Ijumaa ndio ambao utatuhakikishia sisi kwenda hatua ya robo fainali. Ukipata ushindi mnono, ukipata ushindi mkubwa nyumbani, manake ukienda ugenini kule unaweza kwenda kujizuia. Kwa hiyo ndio maana tunataka tuutumie uwanja wa nyumbani ipasavyo, tuutumie vizuri. Na tunautumiaje uwanja wa nyumbani? Ni kama hivi kuhamasishana mashabiki, tuujaze Tutimize jukumu la shabiki kuwa mchezaji namba 12 uwanjani. Tuje kwa Mkapa siku ya Ijumaa usiku, tuje tuisapoti timu yetu na tujaze uwanjani. Tunategemea kuona wachezaji wakitupa burudani, na mimi niseme tu, na hii natoa kwa ari kwa wachezaji wa Simba, wao ndo watakaoamua furaha yetu na ndo watakaoamua huzuni yetu na ndo watakaoamua sisi kwenda nusu fainali na ndio watakaoamua sisi kutokwenda nusu fainali. Kikubwa sisi tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu na tunatarajia kuona ushindi mkubwa ndani ya uwanja wa Mkapa. Hayo ndo matarajio ya mashabiki wa Simba na ndo mategemeo yetu. Yeah.
Tumeona kuna clips zinatembea zikimuonyesha Clatous Chota Chama akiwa na Usinga wa timu ya taifa ya Zanzibar Chipolopolo, alipiga free kick moja kali sana hadi kunyavu, afu akapiga assist moja kali sana kwa Patson Daka. Watu wanasema huyu sasa ndo Chama ambaye anafanya warm up kabla kukutana na Waarabu. Mnafikiri star mwenye hadhi ya Clatous Chama ana umuhimu wa kuwa bora kwenye siku hii muhimu ya Ijumaa?
Kama alivyokuwa bora kwenye mechi zingine zilizopita, nafikiri tunatarajia kumuona Chama ambayo ni bora zaidi. Kikubwa ni kwamba kwa msimu huu Simba matarajio yao ni kufika hatua ya nusu fainali, na hicho ndicho kitu ambacho tumekiimba kwa muda mrefu. Mchezaji yeyote ana nafasi kubwa ya kuja kuipambania Simba. Chama anajua kazi yake nini uwanjani na ni mchezaji ambaye ni icon ya Simba. Ukiwataja wale wachezaji muhimu Simba, Chama ni mchezaji ambaye huwezi kuacha kumtaja. Kwa hiyo tunatarajia kuona kwamba kile ambacho anakifanya kwenye timu ya taifa na ambacho amekifanya pia kabla hajaenda timu ya taifa, tunatarajia kuyaona makubwa zaidi kwenye mechi dhidi ya Ahly. Na hatutaki kukamia sana game, hatutaki kukamia kwa maneno, hatutaki kukamia kwa kuzungumza sana. Tunachotaka kuona ni kile ambacho kitafanyika uwanjani. Na sisi tunachoamini kwamba Chama hachezi peke yake uwanjani, anacheza kwa ushirikiano wa wachezaji wengine. Kwa hiyo tunaamini kwa kile ambacho alichonacho Chama wakiongeza na wengine, basi tunapata ushindi mkubwa. Kama tumeweza kumfunga Jwaneng hapa magoli mengi, basi hali kidogo hata tukapiga nusu ya zile ambazo tumempiga Jwaneng. Na mimi naamini hicho kinatokea na kwa uwezo wa Chama. Chama ndo namba 10 bora ya Simba, ndo mwenye pasi za mwisho, ndo kiungo mchezeshaji, yani yeye ndo pale ndo anaamua timu icheze vipi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa mechi inayokuja, kwa umuhimu wa game, naamini atakuja kufanya kitu kikubwa na wachezaji wengine pia watapambana na kutupa furaha sisi wana Simba, at least tuifikie hii nusu fainali kabla kuna watu wengine hawajaifikia.
Agi, ni miaka 21 imepita tokea historia imeandikwa kwenye nchi hii. Simba mnamtoa Mwarabu Zamalek kwenye uwanja wa Uhuru. Kuna chochote ambacho mmejifunza, kwa maana mmeokota kutoka kwa wazee wenu waliopita ambao wamecheza mchezo ule kuja kwenye mchezo huu wa kesho kutwa ambao ni mchezo wa maamuzi kwenu, kwa sababu Ahly mmekuwa mkimfunga sana, lakini kumtoa imekuwa shughuli kwenu?
Hiyo miaka 21 kwanza mimi ukiniuliza naweza nisikumbuke sana. Kwa sababu maybe labda umri au na ufuatiliaji wa game huko ambao nipo, lakini kwa historia the way tunavyosikia, na juzi tumemsikia Matola pia akizungumza, unachokiona kwa kipindi kile ambacho kilikuwa kinatokea ni hamasa. Wachezaji kipindi kile walikuwa hawana exposure kama sasa hivi, hawapati vitu vingi kama sasa hivi, hakukuwa na pesa kama sasa hivi, lakini walikuwa wanapambana na wanakuwa wanaipambania Simba. Kwa hiyo ambacho nimejifunza kutokana na game ya wakati ule au ile mechi ni kwamba wachezaji walikuwa na ari na walikuwa na hamasa na walikuwa wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania, wanaipeperusha vyema bendera ya Simba. Pia natarajia kuona kile ambacho kimetokea kipindi kile kinatokea na wakati huu. Inawezekana Mwarabu tushamfunga mara kadhaa nyumbani, zile goli moja moja tulizomfunga hapa na ile draw ya 2-2, basi tumefika kwenye 2, safari hii tunaongeza tisi zifike 3. Tukipata 3 tukienda kwao, kazi imeisha. Kwa hiyo mimi ninachoamini ile ari, hamasa, na hamasa ni kubwa kwenye kikosi. Unaona kila mchezaji yuko vizuri na hakuna hata injury hata moja, wachezaji wote wako fit. Kwa hiyo.